Karibu katika udondozi wa magazeti leo ikiwa ni siku ya tarehe 18 ya Disemba 2018. Kama ilivyo ada, unakuwa na mimi Kasid Fulgence katika kituo chako cha Jamvi TV. Leo nina gazeti Jamvi la Habari likiwa limebeba kichwa kinachosema JPM amwaga mafanikio ya serikali kwa Waislamu, likiwa limebeba muonekano wa namna hii katika front page yake. Lakini pia nina gazeti Mwananchi lenyewe likiwa limebeba habari kubwa inayosema Sumaye ataja maadui wa Chadema na muonekano wake ukionekana katika hali hii, mpenzi mtazamaji. Tukiachana na gazeti Mwananchi, nina gazeti Mtanzania ambalo lenyewe limeandika Magufuli atoa neno mali za Waislamu, na likiwa limebeba sura na muonekano kama huu, ikiwa leo ni Disemba 18. Tukaanze kuangazia moja kwa moja katika vichwa vya habari ambavyo vimegonga katika magazeti haya na habari zake kubwa kama tulivyoziona hapo ni kwamba JPM amwaga mafanikio ya serikali kwa Waislamu, amsifu Mufti kwa unyenyekevu na utendaji kazi bora. Ni habari ambayo utaisoma katika ukurasa wa pili gazeti Jamvi la Habari. Lakini yanaendelea, inasema awahimiza wahubiri umoja na mshikamano, awataka walinde mali za Waislamu zilizorejeshwa. Habari nyingine inasema bandari da yavuka malengo ya mapato na shehena. Ni katika robo ya kwanza ya mwaka wa fedha 2018-19. Shehena zaongezeka kwa asilimia 19 na kukusanya bilioni 206.5. Hili ni gazeti Jamvi la Habari. Lakini gazeti Mwananchi lenyewe tumeona linasema Sumaye ataja maadui wa Chadema, asema kuna wanachama wanaojali maslahi yao zaidi, asisitiza adui yao mwingine ni CCM, awaonya wenzake. Habari nyingine inasema Nyerere aipuuza OAU, aamuru jeshi liingie Uganda, sehemu ya 9. Lakini katika ukurasa wa 3 utasoma habari inayosema Askofu KKT atuhumiwa kuibua uasi, ajira serikalini mshike mshike. Hiyo ni habari ambayo utaisoma katika ukurasa wa 3 gazeti Mwananchi. Lakini utakwenda kusoma makala ambazo zimejitokeza katika siku ya leo. Inasema ujumbe wa Zainabu na Saumu kwa Rais Magufuli kuhusu elimu maalum. Hii utaisoma katika ukurasa wa 17 gazeti Mwananchi. Filia ya Sultan Shinuna Nasir anayeigiza kwa Kiswahili sauti ya Fidan Hatun, ukurasa wa 6 gazeti Mwananchi. Tukiachana na gazeti Mwananchi, tuangazie gazeti Mtanzania lenyewe habari kubwa ikisema Magufuli atoa neno mali za Waislamu, kina Lowassa wajichimbia Zanzibar. Hii ni habari ambayo utaisoma katika ukurasa wa 4. Mtuhumiwa Lukuvi alinikaba akanipora fedha zangu, ni habari utaisoma katika ukurasa wa 2 gazeti Mtanzania. Sababu 8 zatajwa Fast Jet kufutiwa safari. Lakini pia katika michezo likikwambia De Bruyne aipa ubingwa Liverpool, habari ambayo utaisoma katika ukurasa wa 23. Wasiolipia visima vya maji waonywa. Hii ni habari ambayo utaisoma katika ukurasa wa 3, mtazamaji, gazeti Mtanzania. Na tukiangazia katika kurasa za ndani za katikati za gazeti hili la gazeti Jamvi la Habari, tunakutana na makala inayosema mtafiti aliyegundua ganda la risasi ya Mkwawa aeleza alichobaini. Si Kilolo akaribisha watafiti zaidi kwa faida ya Watanzania. Hilo ni gazeti la Jamvi la Habari, makala ambayo inapatikana katika ukurasa wa 12. Chana na makala hiyo katika ukurasa wa 12, tunakutana na makala nyingine katika ukurasa wa 14 na 15 gazeti Jamvi la Habari. 14 ikisema bado kuna haja ya kutafakari katika hisabati, na ukurasa wa 15 yenyewe ikisema namna ya kukabiliana na uhaba wa walimu nchini. Tukiachana na gazeti Jamvi la Habari, na sasa tugeukie katika kurasa za nyuma za magazeti haya, gazeti Jamvi la Habari, gazeti Mwananchi, lakini pia gazeti Mtanzania. Samatta azidi kutikisa nyavu Ubelgiji. Lakini pia katika burudani tunakutana na habari inayosema Diamond atangaza siku ya ndoa, Shaqiri hapendi kukaa benchi. Soma habari hii katika ukurasa wa 20 gazeti lako Jamvi la Habari. Lakini ratiba kombe la FA yazidi kunoga. Na katika michezo kimataifa tunaambiwa Canelo amzimisha mtu raundi ya 3, Lukaku kuondoka Man U, Nicki Minaj kumpeleka mahakamani mtangazaji. Hizo ni habari za michezo na burudani zilizojitokeza katika gazeti lako la Jamvi la Habari. Tuangazie gazeti Mwananchi Lenyewe likiwa limebeba habari kubwa inayosema mikataba ya kimbiza mastaa ligi kuu, Masau afafanua kuhusu bastola. Ni habari ambayo utaisoma katika ukurasa wa 40 gazeti Mwananchi. Tukiachana na gazeti la Mwananchi upande wa michezo, tuangazie gazeti la Mtanzania lenyewe habari kubwa likiwa limeandika mjadala uchaguzi Yanga wafungwa. Yanga wizara TFF BMT wafikia mwafaka kufanyika Januari 13. Kamati ya uchaguzi TFF yapewa baraka rasmi kusimamia. Hizo ndio habari zilizojitokeza katika magazeti yako haya matatu katika siku hii ya leo. Nakutakie tu utazamaji mwema wa vipindi ambavyo vinaendelea. Mimi jina langu ni Kasid Fulgence. Nikutakie siku njema na wakati mwema.